Serikali inaendelea kufanya jitihada za kila aina kuhakikisha tunapambana kadiri ya uwezo wetu kupambana na hili janga la korona. Lakini katika hili tuendelee kuwaomba Watanzania tumtangulize Mwenyezi Mungu kupitia sala na swala, naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa nasi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi wake na kwa hotuba yake siku kadhaa zilizopita. Kusema ukweli, imerudisha imani kwa Watanzania, imeondoa panic na Watanzania sasa tunaamini kabisa tukiendelea kuzingatia kanuni za afya na kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kuipa ushirikiano serikali, tutaweza kujiandaa vyema na kuzidi kupambana na janga hili la corona. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu kwa maelekezo na leadership anayoendelea kuitoa kwa Watanzania. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, na tunaipongeza Wizara ya Afya kwa kuendelea kuratibu vizuri maelekezo ya viongozi wetu Mheshimiwa Rais katika kuwaelekeza Watanzania tuzidi kuzingatia kanuni za afya. Na kama tumekuwa tukisema kama taifa kwamba namna pekee ya kupambana na janga la corona ni kuzingatia kanuni za usafi na kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kikao hiki ni chimbuko lake ni ziara ambayo niliifanya Dar es Salaam siku kadhaa zilizopita. Tulitembelea baadhi ya maduka kuangalia vitakasa mikono, bei zake, upatikanaji wake, lakini hatukuishia kwenye maduka, tulienda hata viwandani. Tulitembelea kiwanda cha Mansuri Daya kuangalia uzalishaji wa vitakasa mikono kwa maana ya sanitizer. Tukaenda kwenye kiwanda cha Tamil wanaotengeneza vitakasa mikono brand ile ya Jet, lakini tukagundua changamoto mbalimbali kwenye maduka na mikoani, bado changamoto ya upatikanaji wa vitakasa mikono ni kubwa na bei kutofautiana sana na wengine kutaka faida kubwa sana. Kwa hiyo changamoto hizo zikapelekea kuitisha kikao hiki ambacho tumewakaribisha wazalishaji wa vitakasa mikono ili tujue changamoto ambazo mnakabiliana nazo, malighafi ambazo mnahitaji, na sisi serikali, kwa sababu swala la kupambana na janga la corona ni ushirika wa pamoja sekta binafsi na serikali, basi tuangalie upande wa serikali tutimize majukumu yapi katika hili, na nyinyi kwa upande wa uzalishaji, kwanza tuwashukuru sana wazalishaji wote kwa jitihada zenu za kuendelea kulisaidia taifa kuzalisha vitakasa mikono. Na tunaenda vizuri, na kama Mheshimiwa Rais wetu alivyoelekeza, badala ya kupaniki na kulalamika kama Watanzania, njia nzuri ni kuendelea kuchapa kazi na kuchukua tahadhari. Sasa sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tumeona ni vyema tuwaite wazalishaji wa vitakasa mikono, tuangalie namna gani mnaweza mkaendelea na uzalishaji, mkaongeza uzalishaji ili vitakasa mikono hivi vipatikane maeneo yote nchini, na kupatikana kwake kwa wingi kutasaidia hata kutatua changamoto ya bei. Lakini tulitoa maelekezo upande wa FCC na TBS kufanya msako nchi nzima, na naamini DG na wa TBS na FCC baadaye mtatupa mrejesho zoezi hili mnaenda nalo vipi. Lakini tunataka wale ambao wanataka kuhujumu na kutaka kupata utajiri kwa migongo ya Watanzania ambao tuko katika janga, basi hatutawafumbia macho, tutachukua hatua za kisheria. Maana tuna sheria za kuhakikisha tunafuata soko huria, lakini soko huria ambalo linaangalia utu na yani faida iliyopitiliza ya mwenzako ana shida, wewe basi unasema mimi ndo nimepona. Sio historia yetu na tamaduni zetu kama Watanzania.
Kwa hiyo tulitoa maelekezo ya msako, naamini inaendelea vizuri, na wale ambao wamekuwa wakihodhi vitakasa mikono ili viwe vichache katika mikoa yetu tutawachukulia hatua. Lakini niwashukuru sana wazalishaji, viwanda ambavyo nimevitembelea nimekuta mnazalisha, na ndo nikawiwa kwamba sasa tukutane, tuangalie ni namna gani tunaweza tukashirikiana na nyinyi mkaongeza uzalishaji kwenye upande wa vitakasa mikono, kwenye upande wa hata hizi face masks, lakini pia hata sabuni. Maana sanitizer ni kifaa, lakini pia sabuni kama tunaweza tukaweka zile disinfectant zikasaidia katika kinga, pia tufanye hivyo. Kwa kikao hiki ni kwa malengo hayo. Na katika viwanda kulikuwa kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa ethanol. Nilipoenda pale kwenye kiwanda cha Mansuri Daya kulikuwa kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa ethanol, mpaka wakaniambia walikuwa wanalazimika kuitoa nje ya nchi. Similarly, nilipoenda kwenye kiwanda cha Tamil nikakuta changamoto ya ethanol, upatikanaji wake ni wa shida, lakini nikawaeleza kwamba pengine hili jambo ni la ile match ya supply and demand na market disconnect ya information. Kwa mfano Tirido wameanza kuzalisha ethanol, tulitaka waungane, yani tuwa link na wazalishaji, mjue kwamba kuna ethanol inaweza ikapatikana upande wa Tirido, na Tirido tunamwezesha ili aweze kuzalisha zaidi. Lakini viwanda vyetu vya sukari baada ya kuwasiliana navyo tukagundua kwamba kuna wengine wamejikita katika kuzalisha sukari, lakini kuna wengine wanazalisha sukari lakini wana business plan nyingine ya kuzalisha ethanol. Kwa mfano Kilombero Sugar. Nawashukuru sana mmeitikia mwaliko wetu. Baadaye tutawapa nafasi mtuelezee namna mnavyoweza kutusaidia ethanol ikapatikana ya kutosha ili tuweze kuwasaidia Watanzania, na kampeni ya kinga ni bora kuliko tiba kwenye kupambana na janga la corona.